Mtoto wa Ajabu. Hii ni simulizi mpya kabisa msikilizaji, iliyoandikwa na Humph Isaac na inasimuliwa kwako nami msimulizi Anko_J. Inapatikana Instagram, andika kwa Kiswahili Anko_J. Hii ni Simulizi Mix, na kwa haraka zaidi simulizi hii inapatikana ndani ya application ya S-Mix App. Karibu katika sehemu ya kwanza. Mariam alikuwa na mawazo sana kutokana na ile mimba aliyoibeba kupitiliza muda wa kawaida wa kujifungua, yani miezi 9. Kwani kwa sasa mimba yake Mariam ilikuwa inafikisha miezi 24, yani miaka miwili bila hata dalili zozote zile za kujifungua, na kumfanya awe na mawazo sana Mariam. Ukishazingatia Mariam amejaribu njia nyingi sana lakini imeshindikana, na hakuwa kabisa na dalili ya kujifungua wala nini. Miaka miwili Mariam ana mimba, hajajifungua. Mumewe alimuona mkewe jinsi ambavyo anakosa raha kila siku. Mara kwa mara huwa anamuuliza, ila leo aliamua kukaa naye na kuongea naye vizuri, kisha akamuuliza, mke wangu, tatizo nini? Mariam hakujibu kitu, kana kwamba hakusikia chochote kutoka kwa mumewe. Hii ni kutokana na mawazo ya mbali sana aliyokuwa nayo Mariam, hadi mume wake ikabidi amuite kwa sauti, wewe Mariam, Mariam. Ndipo Mariam aliposhtuka na kumwangalia mume wake, kisha akamuuliza, kumbe unaongea na mimi? Ndio. Unajua nakuona huna raha kabisa. Nitaitoa wapi raha mume wangu? Mimba gani hii jamani? Kwani hii mimba mimi nimekosa nini mume wangu? Miaka miwili hii imepita na mwezi unakatika, mimba imekaa miezi 25 kweli, na sijisikii dalili yoyote ya uchungu wala nini. Alafu hospitali wanasema nisubiri tu. Kwa kweli nimechoka. Nimechoka. Alafu tumbo limekuwa kubwa sana mke wangu. Tumbo limekuwa kubwa kupita kawaida. Yaani hadi kero mume wangu. Nachukia mimi. Basi tu. Hii hali inanikera. Ngoja kesho tutaenda hospitali ili kujua ni kwa nini imekuwa hivi. Ila kama inawezekana hata operation wakufanyie. Kila tukienda wanazingua tu. Mimi nimechoka kwa kweli. Nimechoka mume wangu. Sawa. Ila tutaenda hospitali nyingine. Lazima tupate suluhisho. Tuweze kujua hiyo mimba mke wangu tatizo ni nini. Mimi binafsi sijapenda. Bora iwe hivyo. Kwa kweli nimechoka, tena nimechoka sana. Hata mimi sipendi kabisa hii hali. Mtu nakaa na mimba kama unataka kuzaa tembo. Mambo gani haya? Pole mke wangu. Kwa kweli Mariam hakuwa na raha kabisa kutokana na ile mimba. Sababu ilimkosesha raha kabisa, alishindwa kufanya mambo yake mengi mno. Kesho yake kama ambavyo walipanga na mumewe, walienda hospitalini kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ile mimba na kwa nini ilipitiliza muda wake kiasi kile. Waliamua kubadilisha hospitali, kwani waliona labda hospitali ambayo huwa anaenda hawana ujuzi mzuri, kwani alikuwa ameshachoka kuibeba ile mimba. Moja kwa moja walikutana na daktari ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya wanawake na kuongea naye kuhusu swala zima la kupitiliza kwa ule ujauzito. Umesema mimba yako imepita miaka miwili? Ndiyo dokta. Tena sio miaka miwili tu, maana mwezi ushakatika sasa. Imepitiliza miezi 25 dokta. Kwa kweli nimechoka. Wakati watu wanabeba mimba kwa miezi 9 tu. Sasa kwa nini mimi nakuwa hivi jamani? Pole sana dadangu. Ila ngoja kwanza tukakupiga ultrasound, alafu nijue ni kitu gani kinaendelea. Walikubaliana na ndipo moja kwa moja walienda kwenye vipimo. Majibu yalipotoka, walienda kuongea na daktari. Kwanza, hongera sana. Inaonyesha umebeba mapacha wa kiume. Ha? Mapacha tena dokta? Mbona unashangaa? Hupendi mapacha au? Wanawake wengi sana hupenda kuzaa mapacha kwa sababu ni raha. Ni raha kuishi na mapacha. Utapata shida kidogo tu kwenye malezi kama kipato chako ni kidogo. Ila mapacha ni watoto wazuri sana, kwa hiyo unatakiwa kufurahia binti. Okay, tuachane na hizo habari dokta. Nitajifungua lini? Maana nimechoka dokta. Sijaona tatizo lolote kwenye mimba yako na utajifungua kawaida tu. Ah, dokta, hivi hakuna uwezekano wa mke wangu akafanyiwa operation bila kusubiria huo uchungu? Ah, kwa hiyo mnataka kwa operation, si ndio? Ndio dokta, nimechoka mimi. Yaani sijui kama umenielewa nilivyokuambia. Mimba imepitiliza miaka miwili. Nadhani kitoto kitakachotoka hadi kitakuwa kinatembea. Kwa kweli nimechoka dokta. Sawa. Ngoja niwapangie siku ya kuja kufanya hiyo operation. Dokta aliangalia ratiba yake pale na kuambia kwamba waende kesho kutwa kwa ajili ya kufanya hiyo operation. Mariam alifurahi kwani alishachoka kwa kweli. Basi walipomaliza pale waliondoka zao na kurudi nyumbani kwao. Walipofika nyumbani waliongea kidogo, ambapo mume wa Mariam alimuuliza mkewe, nakumbuka mara ya mwisho tulipopiga ultrasound uliambiwa ni mtoto mmoja. Sasa leo imekuwaje mapacha? Mume wangu, yani sijui nikwambiaje. Wewe unashangaa habari tu za mapacha badala ya kushangaa swala la mimi kukaa na mimba miaka miwili. Mimi nimechoka mume wangu. Hata wawe mapacha sijui hata watoke 6 sawa, lakini mimi nimechoka kubeba hii mimba. Mimba gani nabeba miaka na miaka? Kiukweli Mariam hakuwa na raha kabisa, ukizingatia hii mimba ndio imesababisha hadi yeye na mumewe kwenda kuhamia sehemu ya mbali, kwani akikumbuka watu wanaofahamu walikuwa wakimshangaa sana kwamba bado hajajifungua, na yeye ilikuwa inampa hasira sana Mariam. Wakimshangaa, ndio maana na mumewe aliamua sasa kuhamia mbali na kuishi wenyewe bila hata ya watu wanaofahamu vizuri kuwa karibu. Mke wangu, leo ungependa kula nini? Kama kuna chakula cha kuleta uchungu, basi mimi ndo nakitaka iko chakula. Sijui kama unaona yani sijui kama unaona nielewa mume wangu kwamba nimechoka. Sijui kama unanielewa nikisema hivyo. Mumewe hakuongea sana, kwani alikuwa akijua wazi kwamba muda mkewe njaa ikimshika basi huwahi kwenye majungu mwenyewe na kutafutiza chakula. Ila muda huu sababu na hasira ndio maana alijibu hivyo. Siku ilifika ambapo Mariam alitakiwa kwenda kufanyia upasuaji.
Kwa hiyo alijiandaa na vifaa pamoja na mumewe na kwenda hospitalini. Hawakuambiwa ndugu, maana sio kwamba hii ni mara ya kwanza kuamua hivi. Hapana, ila ilishawahi kutokea na haikuwa na mafanikio. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa siku hii. Ilionekana presha ya Mariam ipo juu sana kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu kwa yeye kufanya upasuaji. Kwa kweli Mariam alichukia sana na kurudi na mumeo nyumbani. Mume wangu Juma, hali hii hadi lini? Mimi nimechoka mwenzio. Pole mke wangu, ila mimi naamini tu ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Kama hao mapacha si watoke tu. Lo, nimechoka mimi mwenzenu. Mariam aliamua kwenda kulala. Wakati huo mumewe Juma alimpigia simu mama yake na kumweleza kile ambacho kilikuwa kimetokea. He? Mlienda tena hospitali? Yametokea kama yale yale? Ndiyo mama. Ha? Mimi nataka mjukuu jamani. Kuna mtu namsubiri, kaniambia ataniletea dawa nyingine ya kienyeji. Mama, unadhani hiyo itafanya kazi vizuri kweli mama? Ndiyo mwanangu. Aliyeniambia safari hii na muamini. Hana mambo ya longolongo kabisa. Kwa hata msijali. Sawa mama. Juma alienda kumpa hiyo habari Mariam na kumfanya Mariam sasa furahi mno. Afadhali yani, nimechoka sana mimi. Hujui tu. Usijali mke wangu. Hata mimi nakuonea huruma. Ila sio kama ile mida ya kipindi kile jamani. Hakuna kitu kinachofanyika wala nini. Mama akasema kwa sasa ni uhakika hii dawa. Sawa. Mariam alifurahi na hapo hata kula siku hii alikula vizuri tu. Siku hii alifika mama mkwe wa Mariam na kumkaribisha pale kwao kwa furaha sana, kwani Mariam alichokuwa anakitaka ni kupata dawa tu. Basi yule mama alianza kuongea na Mariam pale kuhusu dawa aliyokuwa amemletea. Kwanza, pole mwanangu. Unajua ni nini? Nimehangaika kuipata hii dawa. He. Unajua mwanzoni nilijua umechezewa, yani umerogwa. Ndiyo, mimi nimerogwa mama. Hamna Mariam. Nasikia kuna kosa umefanya. He? Kosa gani ambalo mimi silijui? Mimi pia silijui mwanangu. Ila nasikia kuna kosa umefanya. Kuna kitu ulikatazwa kufanywa. Sijui kukila wakati una mimba, alafu wewe ukakifanya. Na ndio kimekuletea haya matatizo. Inawezekana mama. Maana wakati mimba changa, Mariam alikuwa anakula ovyo ovyo mama. Hata mimi nakumbuka, yani mimba zikiwa changa, huo utakuta tunapatwa na vichefuchefu na kula kula ovyo hatuwezi mpaka mimba iongezeke kidogo. Ila Mariam, ulizidi mkwe wangu. Jamani, nakumbuka kuna siku nimekukuta unakula hadi mbegu za mapapai. Jamani mama, yani huwezi amini. Wakati mimba hii ilivyokuwa changa, nilikuwa natamani yani kila kilichokuwa kinakuja mbele yangu, na nilikuwa sishibi. Nakumbuka kuna vyakula vingine yani nilikula mpaka aibu kuvisema, ila mbegu za mapapai ni dawa mama. Kweli ni dawa, ila sio kwa mtindo ule ambao wewe ulikuwa unakula. Mama, mimi nakumbuka kuna siku Mariam ulikamata kindege kidogo ndani, ukakinyonga na kukichoma, alafu ukakila. Nilikushangaa sana Mariam. Kwa hiyo inawezekana kweli ulikula vitu vya ajabu. Na ndio maana nilivyoambiwa wanangu, tunaambiwa hakuna mchawi wala nini. Inasemekana Mariam hakurogwa wala nini, ila kuna kitu alikosea. Ila nimepewa hii dawa.
itaenda kumsaidia. Mariam hakutia neno kwa wakati huu, kwani yeye cha msingi alitaka kusaidiwa tu. Masuala ya kula hovyo hovyo kwanza yeye hakuona kuwa ni tatizo, kwani wenye mimba wengi huwa wanatamani hata vitu visivyokuwepo. Kwa hiyo alikuwa akiwasapoti tu, sababu alikuwa akitaka dawa tu kwa muda huo. Mama mkwe wa Mariam alitoa dawa ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye vifundo vitatu na kuanza kumwelekeza Mariam namna ya kutumia. Ni hivi mwanangu, hili fundo la kwanza utaoga siku ya kwanza, yaani utachanganya kwenye maji ya kuoga. Ukishaoga mwenyewe unajimwagia haya maji ya dawa. Hili fundo la kwanza linabeba miezi yote 12, yaani mwaka mmoja ambao mimba hiyo imepitiliza. Alafu siku ya pili utachanganya hili fundo la pili kwenye maji na lenyewe pia utalibeba mwaka mzima. Alafu siku ya pili utachanganya hili fundo la pili kwenye maji na lenyewe litabeba mwaka mzima. Alafu hili fundo la tatu utachanganya kwenye maji siku ya tatu, utaoga na lenyewe litabeba huo mwezi mmoja uliopitiliza. Baada ya hapo utapata majibu yake. Mkwe wangu, lazima ujifungue. Yaani utafurahi. Nataka mjukuu mimi. Alafu siondoki hivyo. Ndio nimekuja moja kwa moja, kwani najua wiki hii mambo yatakuwa tayari. Oh, asante mama. Kwa hiyo naanza kuoga leo? Ndio, leo leo mwanangu. Hujalichoka hilo tumbo? Nimelichoka mama, nimechoka. Hai, inabidi uanze leo. Ngoja nikaanze sasa hivi mama. Mariam alichukua ile dawa na kwenda nayo ndani, huku akienda kujiandaa kuoga. Basi mama mkwe wake alibaki na mwanae pale wakiwa wanaongea ongea kidogo. Kwa kweli mama, nashukuru sana. Nahitaji mke wangu awe mzima. Usijali mwanangu, mbona huyu atapona kabisa? Hakuna tatizo. Yule mzee niliyekutana naye, unajua hajachukua hata mia yangu. Kasema kama mambo yakiwa mazuri, basi ndo nitaenda kumpa zawadi. Kweli huyo mganga ni kiboko mama. Ni mganga sana. Ndio maana akasema ukweli ya kwamba Mariam hajarogwa wala nini, ila kajiroga mwenyewe. Ila mama, unajua sijawahi kusikia haya mambo kabisa mama. Yaani kama kuna kitu kimejificha ambacho hatukijui mamangu, tutajua tu, hata usijali mwanangu. Naam. Basi waliendelea tuna maongezi pale, ila Mariam hakurudi tena pale sebuleni wala nini. Mariam alipomaliza tu kuoga kwa ile dawa, akaanza kujihisi utofauti tumboni. Yaani kama vile wale watoto walikuwa wamefunga kamba tumboni alafu wakawa wanarukaruka. Alikosa raha na amani kabisa Mariam. Basi moja kwa moja alienda kulala. Mumewe akamfuata na kumuuliza, vipi tena mke wangu? Unajihisi vipi Mariam? Makubwa. Yaani hawa watoto kama vile unarukaruka kamba tumboni. Yaani mitoto itakuwa mikubwa kabisa huku tumboni mume wangu, mimi nakwambia. Mbona? Jamani. Pole mke wangu. Ila hawa watoto kurukaruka tumboni kweli iko ni kioja. Ngoja kwanza nimwite mama. Mume wa Mariam alimuita mama yake, ambapo na yeye aliambiwa vile vile na Mariam. Yule mama alipumua kidogo kisha akamwambia Mariam, usijali Mariam, vumilia tu, kila kitu kitakuwa sawa. Naamini ya kwamba mambo sasa yatakuwa sawa. Vumilia Mariam, hapo ndo dawa inafanya kazi. Asante mama. Basi walimwacha Mariam pale aweze kupumzika, huku akiendelea na mambo mengine kama kumtayarishia chakula.
Maana waliona hali yake sio nzuri kwa wakati huo, ila sababu walitaka kuona ile dawa ikifanya kazi, ilibidi tu wawe wapole na wavumilie. Usiku ule ndipo Mariam akasema ya kwamba kidogo tumbo limetulia na aliweza kukaa na kula chakula kwa sasa, huku akiongea na mama mkwe wake. Mka mwana wangu. Abe mama, siku hizi utaalamu ni mwingi sana. Ushajua ni mtoto gani? Mama, kwa sasa hata jinsia mtoto sio ya umuhimu kwangu kusema ukweli. Cha umuhimu ni kushusha tu huu mzigo tumboni kwangu utoke. Ni mapacha mama. Dokta akasema ni mapacha wa kiume. Oh, hongera mtoto wangu. Ndio maana kuna mambo ya ajabu yamefanyika hapa. Kumbe hawaitaki hii baraka ije kwetu. Ka jamani, hongera sana mwanangu. Umri wako umeenda, ila kumbe utapata mwanamke na atakuzalia uzao wa kwanza midume miwili. Mume wa Mariam aliangalia chini tu kiasi kwamba mama yake akamuuliza, mbona ushangilii sasa mwanangu? Nishangilie nini mama, ikiwa mke wangu anateseka kwa kiasi hiko? Sikujua kama mapacha ndio wanasumbua namna hii. Bora angezaa tu mmoja mama. Hapana bwana, huyu uzazi tu ndio umemwenda vibaya. Wala mapacha hawasumbui wala nini, ila huyu uzazi umemsumbua tu mwanangu. Sio sababu ya kubeba mapacha tumboni mwala, yani hiyo wala hata sio sababu. Mariam alikuwa kimya, kwani alikuwa akitamani tu muda ufike aweze kujifungua, sio kuanza kuongelea ongelea kuhusu watoto alikuwa amewabeba tumboni kwa zaidi ya miaka miwili. Siku hii ya pili Mariam alienda tena kuoga ile dawa kama ambavyo alipewa maelekezo na mama mke wake. Ila baada tu ya kuoga ile dawa akamsikia mtoto tumboni kama akibinuka sarakasi hivi na kumfanya Mariam achukie sana. Alienda kwa mama mke wake na kumlalamikia. Mama, yani huyu mtoto kama anabinuka sarakasi huku tumboni kwangu. Mariam, si mapacha hao? Watakuwa ndo wanajiandaa kutoka mwanangu. Jamani mama, yani hadi tumbo linauma. Pole mwanangu. Mariam akaondoka zake na kwenda kulala. Ila kiukweli leo hata hakula. Hakuweza, maana tumbo lake lilikuwa linacheza cheza muda wote na kumkosesha raha kabisa. Basi alijigeuza hadi usiku ulifika. Na hata kula aligoma Mariam siku hii, aligoma kabisa. Yani kwa jinsi alivyokuwa akijihisi tumboni, ilimlazimu kuamua kwenda kuoga usiku ile dawa ya siku ya tatu kabla hata siku yenyewe haijafika vizuri. Kwani alijihisi kukereka kwa yale maumivu ya mtoto kujibinua binua tumboni. Sasa alipoanza kuoga na hii dawa akasikia sauti ya mtoto mdogo. Mama, ndio hutaki niendelee kubaki tumboni mwako? Mariam hakutaka kuifuatilizia hii sauti wala nini, bali alimwagia tu ile dawa. Ila alirudi akiwa na maumivu makali sana. Jamani, nakufa. Sija kupata na maumivu kama haya. Nakufa jamani. Mama mkwe wake alimfuata na alivyomsikiliza vizuri Mariam akajua tu ni uchungu umemwanza. Hey, mbona mapema hata kabla siku hajamaliza dawa? Mariam hakumjibu kitu mama mkwe wake. Kiukweli ni kwamba alishamaliza dawa kabla hata ya siku ya tatu haijafika. Ule uchungu ulikuwa unamchanganya akili yake haswa, yaani alikuwa akijihisi vibaya mno Mariam. Basi usiku ule ule mume wa Mariam ilibidi akatafute usafiri ili waweze kuwahi hospitali ili aweze kujifungua kwa huduma nzuri. Damu nazo zilianza kumwagika Mariam na kuonyesha kweli hapo mambo yamekuiva sasa. Mama mkwe aliendelea tu kumpa moyo. Jikaze Mariam, ndo ukubwa huo. Mama, nakufa mimi. Sirudi mimi ka. Ndo uchungu wenye upo hivi mama, nakufa mimi, sio kwa maumivu haya mimi. Mariam alikuwa akipiga kelele tu. Basi usafiri ulivyofika moja kwa moja Waliingia kwenye gari na kuelekea hospitalini. Walipofika hospitalini, moja kwa moja Mariam alipelekwa leba, maana alionekana kuwa na hali mbaya tayari. Alionekana daktari akisema, mtoto ametanguliza miguu. Hapa hakuna jinsi, ni operation tu. Basi walienda kuchukua karatasi za kusaini waweze kumpeleka Mariam kwenye operation. Ila muda ule ule wote walishangaa pale ambapo Mariam alijikaza kitandani na mtoto akitoka vile vile akiwa ametanguliza miguu. Yaani Mariam alijifungua kawaida kabisa, ingawa mtoto alikuwa ametanguliza miguu. Kitu ambacho kilimshangaza Mariam, hakujifungua mapacha bali alijifungua mtoto mmoja tu. Kitu kilichowashangaza pale leba wote ni kwamba mtoto wa Mariam baada ya kuzaliwa alikaa mwenyewe pale pale kitandani. Mtoto alikaa, yani kazaliwa na akakaa kitandani. Haya ni maajabu ya kwanza ambayo ilitokea pale hospitalini. Mtoto kuzaliwa na kukaa kitako kabisa. Walizidi kushangaa zaidi kwa kitendo cha yule mtoto. Alishika kitovu kisha kakikata yeye mwenyewe. Yaani pale wodini hakuna aliyebaki, kwani wote walikimbia. Alibaki Mariam tu na mtoto wake. Kwani kila Mariam alipojitahidi kuinuka alishindwa. Alibaki anapiga kelele tu. Yule mtoto alimsogelea Mariam na kumuuliza, sasa kelele za nini mama? Kisha akajiweka vizuri kwenye mikono ya Mariam na kuanza kumnyonya ziwa la Mariam. Kwa kweli Mariam hakuweza kuvumilia ile hali. Alijikuta anazimia pale pale kwa ule muda, maana hata nguvu ya kukimbia hakuwa nayo. Daktari alienda moja kwa moja kumuita mume wa Mariam, ambapo mume wa Mariam aliambatana na mama yake kwenda kumsikiliza daktari. Alikuwa na hoja gani kwa muda huo kwao? Jamani, kuna jambo sio la kawaida limetokea leba. Jambo gani tena dokta? Msishangae. Msishangae sisi kuona tumekimbia. Katika hali ya kibinadamu lazima tuogope mambo kama haya. Ni kweli madaktari tunakutana na vitu vya ajabu sana, ila mambo mengine tunaingiwa na uoga. Basi aliongozana na mume wa Mariam na mama yake hadi kwenye kile chumba ambacho Mariam alikuwa amejifungulia. Maana aliwekwa kwenye chumba cha peke yake. Walimkuta Mariam kazimia, ila kale katoto kapo pembeni kakinyonya na wala hakakuwa na wasiwasi yoyote ile. Jamani, mtoto mwenyewe ndio yule pale. Hapa hata nafikiria namna kumchukua ili tumfanyie vipimo kujua kazaliwa na kilo ngapi, hata kumpatia chanjo ya kwanza. Sasa dokta, kama wewe unaogopa, unataka sisi tufanye nini? Nenda kamchukue, hiyo si kazi yako dokta. Basi dokta akawa anakwenda kumchukua mtoto huyo, ila yule mtoto alimpiga jicho daktari na kumfanya dokta aogope maradufu. Ila Juma, yani mume wa Mariam, alijikuta akijivika ujasiri na kumwambia mama yake, hivi mama, niogope nini sasa wakati yule aliyelala pale ni mke wangu na yule ni mtoto wangu? Niogope nini sasa? Juma alisogea karibu na kumchukua mtoto akamfunga vizuri, kisha akamwomba yule daktari kumshughulikia mke wake ili waweze kwenda naye nyumbani. Na kweli Juma alipombeba yule mtoto, muda ule ule yule mtoto alilala kwenye mikono ya Juma, ila hakuna hata mtu mmoja aliyetaka kumshika yule mtoto kabisa yani. Walirudi nyumbani sasa. Kiukweli Mariam tangu ameshtuka hakutaka hata kuuliza habari za mtoto wala kitu gani. Ila Juma alimchukua mtoto na kumweka kitandani karibu na Mariam. Hapo Mariam akauliza, hivi mimi ndo nimezaa kiumbe cha ajabu hivi? Mama mkwe wake ilibidi amfokee Mariam. We, hebu tema mate chini. Kiumbe cha ajabu kivipi? Ngoja nikuulize. Huyu mtoto hana miguu? Anayo. Hana macho, hana pua, hana mdomo, hana masikio? Anayo. Hana mikono huyu mtoto? Hana ngozi au nywele?
Vyote anavyo. Sasa unawezaje kumuita mtoto wako wewe mwenyewe kwamba ni kiumbe cha ajabu? Tema mate chini Mariam. Hebu angalia jinsi wewe na mumeo mlivyohangaika kupata hiyo mimba. Hebu angalia mlivyohangaika kumpata huyo mtoto. Alafu muda huu unasema kiumbe cha ajabu. Mtoto yule alionekana kuamka na kuanza kulia. Hapa Mariam alimshangaa zaidi mtoto wake. Sikumuona jamani, kumbe mtoto ana meno. Mariam alianza kuogopa. Basi mama mkwe wake alianza kumsema, hebu acha ujinga Mariam. Hivi unadhani ni masihara kwa mtoto kukaa tumboni miaka miwili? Lazima mtoto atoke awe na meno. Mambo ya dunia tu yalikuzunguka usiweze kuzaa. Sasa umepata kitoto chako, badala yake ufurahie, unaanza kuhaa na kasoro za mtoto. Sijui ana meno, sijui vitu gani. Hebu acha ujinga wewe. Mariam ilibidi akae kimya. Na huyu mama mkwe wake alimtaka Mariam ale chakula ili atoe maziwa mengi na apate kumnyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo muda huu mama mkwe ndio alichukua mtoto kumbembeleza. Juma aliwapigia simu ndugu zake na ndugu wa Mariam ya kwamba Mariam amejifungua, na hivyo ilikuwa ni swala la furaha kubwa sana, hasa kwa mama yake Mariam ambaye alikuwa akimwonea huruma sana binti yake kwa kukawia kuzaa. Alimhurumia kwa kukaa na mimba kwa muda mrefu. Jamani, Mungu ni mwema. Kwa hiyo kaniletea madume yangu. Maana aliniambia kwamba ana mapacha wa kiume. Hapana mama, ni mtoto mmoja wa kike. Si mlisema mmepima hospitali nyie na kujua jinsia ya mtoto? Ndiyo mama, ila mara nyingine vipimo navyo huwa vinakosewa. Wale nao pia ni binadamu mama. Mimi nilikuwa nawasikiliza tu hoja zenu. Nitakuja kesho asubuhi kumuona mwanangu na mke mwenzangu. Unjua mimi nimefurahi sana. Hongera, hongera sana wanangu. Asante mama. Naam, basi kwa muda huu Juma aliamua kwenda mjini ili kumnunulia vizawadi vidogo vidogo mtoto wake, ingawa vitu vingi vya mtoto vilikuwemo pale ndani, ukizingatia walikuwa wakijiandaa kabisa bila mafanikio yoyote. Yaani usiku wa leo ni Juma tu ndiye aliyeweza kulala na mtoto pembeni. Maana Mariam alijikuta akimwogopa mtoto wake kupita maelezo ya kawaida. Mtoto yule alionekana akiamka na kuanza kulia. Ndipo Juma alikuwa akimwamsha mkewe aweze kumnyonyesha mtoto huyo. Yaani Mariam hakumtaka kabisa huyo mtoto. Kesho yake asubuhi na mapema kabisa alifika pale mama mzazi wa Mariam na mdogo wake Mariam aliyekuwa anajulikana kwa jina la Zayana. Hata na wao pia walishangaa kumuona mtoto vile, ila mama mzazi wa Mariam ilibidi tu ajiweke kwenye nafasi ya umama na kumfundisha mtoto wake namna ya kumkabili yule mtoto. Mariam mwanangu, mimi sijaona tatizo la huyu mtoto. Mama, mtoto gani ana meno jamani? Mbona wapo watoto wanaozaliwa na meno mwanangu? Huwa wanaita meno ya plastiki. Ila huyu sio meno ya plastiki mama, ni meno kabisa ya kikubwa. Alafu ungemwona jana hizo kucha zake. Lo. Hey, Juma ndo alimkata. Ila mwanangu, hiko kitu sio cha kushangaza sana. Mtoto amekaa tumboni miaka miwili. Ulitaka toke vile vile akiwa mtoto? Ila mama, laiti na wewe ungekuwepo hospitalini na kuona kitovu cha huyu mtoto, sijui kama ungemtaka. Unajua kwamba huyu mtoto alijikata kitovu yeye mwenyewe, alafu akaniongelesha. Acha masiara bwana Mariam mwanangu. Unajua mara nyingine wazazi tunakumbwa na mambo mengi sana. Mimi bado sioni tatizo kwa huyu mtoto. Leo mwanao Mariam, Na umlee kwa furaha tu. Mama yake aliongea naye kwa muda sana, ingawa kiukweli Mariam hakuwa na raha kabisa, maana kama matendo mengine ya mtoto yule, hawa wengine hawajajua, ila Mariam pekee anayejua na kuyatambua matendo hayo. Basi muda huu Mariam alienda uani. Akamsikia mdogo wake Zayana akiongea na simu, yani kama alikuwa akimweleza mtu kuhusu mtoto wa Mariam. Hey, iko kitoto cha dada sasa. Huwezi hata kukishika. Kwanza unaweza ukahisi kwamba kuna utaota usiku. Mtoto kazaliwa na sura ya utu uzima nakwambia. Akicheka meno yote yamejaa mdomoni. Alafu haling'aa ng'aa kama watoto wengine. Yani analia kama toto kubwa. Mariam alimfuata mdogo wake na kumfokea pale pale. Hivyo Zayana, una akili kweli wewe? Nisamee dada. Usimcheke mama kabla hujavuka mto, umesikia eh? Hapo ulipojolewa hujazaa bado. Alafu upo kunicheka mimi dadako? Yaani na wewe huwezi kutambua jinsi dada yako nilivyohangaika na hii mimba eh? Ni haki yangu kuzaa mtoto mkubwa. Sasa mtoto kakaa miaka miwili tumboni. Unategemea kutoka akiwaje? Tembo ndio huwa wanabeba mimba miaka miwili, ila sio binadamu. Kwa hiyo kilichotokea kwangu ina maana mtoto alikuwa akikua tumboni. Ndio miaka miwili jamani dada. Haya, wewe utabeba miezi mitatu. Tusisumbuane kile. Alafu utaangalia mtoto wangu aliyezaliwa kwa miaka miwili na kwako miezi mitatu. Yupi ni mtoto? Dada. Mariam akaenda zake, kwani hakupenda kabisa jinsi mdogo wake Zayana alivyokuwa akimwambia aliyekuwa akiongea naye kwenye simu. Ingawa kiukweli hata yeye mwenyewe Mariam hakupenda muonekano wa mtoto wake. Basi leo mamake Mariam na mama mkwe wake wanaongea kuhusu jina la kumpa mtoto. Basi mama mkwe wa Mariam akasema, kikawaida jina la mtoto linatoka baada ya siku 7. Kwa hiyo baada ya siku 7 tutamtajia mtoto jina lake. Sawa, hakuna tatizo. Ila hivi unavyoona huyu mtoto yupo sawa kweli? Kwa nini umeuliza hivyo? Wakati nilikusikia ukiongea na mtoto wako na ulikuwa unamshauri vizuri tu. Nimefanya vile kwa ajili tu ya kucheza nafasi yangu kama mama kwa mtoto. Maana sisi wa nje tukimvunja moyo Mariam, basi tunaweza kufanya Mariam akamchukia huyu mwanae kupita maelezo. Ila kiukweli hata mimi nimejivika moyo wa chuma tu. Ndio maana nakuuliza mwenzangu, unaonaje kuhusu ule mtoto? Hata mimi nimejivika moyo wa chuma hivyo hivyo kama wewe mwenzangu. Kwanza uzazi wa huyu mtoto ni wa ajabu, sijapata kuona. Hao akina Mariam wameshangaika kama kwa waganga, wamewamaliza wote. Mahospitalini ndio usiseme. Hadi mara ya mwisho kapatikana na hoja ya kwamba ana mapacha wa kiume. Madokta nao sijui waongo jamani, kumbe mtoto mmoja tena ni wa kike. Alafu hivi unajua kwamba mtoto huyu katanguliza miguu kuzaliwa baada ya kichwa? Ilikuwaje sasa? Ndio hivyo. Madaktari walivyoangalia wakasema kwamba inabidi operation tu pale pale. Ila sasa kabla hiyo operation haijaanza, muda huo huo mtoto akatanguliza miguu. Alafu kilichoshangaza zaidi, mtoto akatoka akajikata kitovu chake yeye mwenyewe. Mama Mariam alishtuka kuambiwa vile. Naogopa, sijui ningezaa mtoto hivyo ingekuwaje. Tunampa moyo tu binti yangu Mariam, ila kiukweli jambo hili linaogopesha sana. Yaani mwenzangu, mimi mtoto nimekuja kumshika tukiwa hapa hapa nyumbani. Yaani kutoka hospitalini ni mwanangu Juma ndo alimshika. Alafu Juma anamwona mwanae wa kawaida kabisa. Na hata kukesha usiku anakesha naye. Na sio Mariam. Yaani mwanao Mariam ndo nahisi alitamani hata angeambiwa kwamba mtoto wake amekufa. Hapo pagumu. Mimi kesho kutwa narudi nyumbani kwangu. Yaani hata sijui babake Mariam nitamweleza nini juu ya huyu mtoto. Jamani. Utamweleza tu. Yaani tuamini tu kwamba mtoto wa kawaida ili tusiishi kwa mashaka. Maana hali ya huyo mtoto inaogopesha kwa kweli. Inatakiwa ujasiri. Naam, mama yake Juma na mama yake Mariam walikuwa wanajadiliana sasa kuhusu huyu mtoto wa Mariam. Yaani Juma ndiye aliyekuwa pekee wa kumwangalia mtoto, kumbadilisha nguo, kusema kuwa apewe maziwa na kila kitu. Yaani Mariam hata hakujisikia kumnyonyesha huyo mtoto. Leo Mariam aliamka tu na kuanza kulia. Ikabidi mumewe amuulize kitu gani kinachomliza. Mume wangu, matiti yangu yananiuma sana. Kwa nini sasa inakuuma? Yametoka vidonda. Inaonyesha huyu mtoto usiku alining'ata sana, hata sijui kaning'ata kwa muda gani jamani. Basi Juma aliamua kumbembeleza mke wake, na kweli alikuwa na vidonda vikubwa sana. Ikabidi kulivyokucha Juma aende kutafuta maziwa ya ng'ombe kwa ajili ya kumpatia mtoto, maana Mariam ndo alikataa rasmi kumnyonyesha mtoto wake kutokana na kutokwa na vidonda vingi kwenye maziwa yake. Juma alipomletea huyu mtoto maziwa ya ng'ombe, aligoma kunywa kabisa na alikuwa akilia sana hadi ilibidi wale bibi zake wakamkorogea uji na kumpatia, ambapo alikunywa kidogo tu. Basi Juma akajihimu kwa siku hii kwenda zake mjini ili kumtafutia mtoto maziwa ya kopo. Aliona pengine angeweza akanywa maziwa hayo. Juma akiwa mjini, kuna binti alikutana naye mjini, ambapo binti huyu alimsalimia Juma na baada ya salamu akamwambia Juma, hongera sana kwa kupata mtoto wa kike. Juma hakuikitikia kwanza, ilibidi amuulize, kwani unanijua mimi? Ndiyo, nakujua vizuri. Naweza kukuelezea historia ya maisha yako hadi na wewe mwenyewe ukashangaa. Mbona mimi wewe sikujui? Sio unijui, ila tu umenisahau, maana ni kitambo sana. Mimi najua kwamba wewe na mke wako hadi mlihama mtaa sababu mke wako kubeba mimba bila kujifungua. Sikia Juma nikwambie, unajua mkeo ana kiherehere sana. Kaambiwa zile dawa ni aoge siku 3, ila alioga siku 2. Kisa tu alitaka kujifungua. Ndio avumilie na kulea. Sikuelewi ujue. Tuachane na hayo Juma. Mwanao anaitwa nani? Bado hatujampa jina. Nikutajie jina la kumpa? Hapana. Sisi wenyewe tuna majina mengi tu. Siwezi kukubali jina la mwanangu nitajiwe tu na mtu ambaye simjui. Sasa mimi unanijua, ila tu umejisaulisha tu. Ila ngoja nisiongee sana. Ngoja nikwambie cha kufanya na hayo maziwa. Yaani hayo maziwa ya unga uwe unachanganya na yale ya ng'ombe, unampatia mtoto. Sasa hayo ndio mambo ya wapi? Mbona unanichanganya wewe? Yaani haya maziwa ya unga yakorogwe kwenye maziwa ya ng'ombe? Ndio, unatakiwa kufanya hivyo. Yule binti alizungumza hivyo kisha kaondoka na kumwacha Juma akimwangalia tu. Juma alirudi nyumbani kwake akiwa na makopo mawili ya maziwa kwa ajili ya mtoto, na alipofika tu alimkorogea yule mtoto na kumpatia. Alikunywa kama maji mpaka Mariam akashangaa huku akiuliza, jamani, hii ni kawaida kweli? Mamake Mariam akasema, kwa mtindo huu haya makopo mawili hayamalizi hata wiki. Mama mkwe Mariam naye akasema, ila jamani, tukumbuke huyu mtoto amekaa miaka 2 tumboni. Kwa hiyo tuache kumhesabia kitoto kama tunavyofanya. Ndio maana tunapigwa na butwaa kila muda, sababu huyu mtoto si tunamhesabia kitoto sana. Huyu tayari ashakuwa. Basi ilibidi waitikie tu. Ilifika siku ambayo Mamake Mariam alikuwa anaondoka wakilia njaa. Hapo waliangaliana na kukosa jibu kabisa. Ikabidi Juma aanze kumbembeleza mwenyewe mtoto mpaka pale alipolala. Alienda kumlaza chumbani na kurudi sebuleni. Basi mamake Mariam akashauri, jamani, mimi sioni sababu ya kusubiria siku 7 kwa mtoto mkubwa hivi. Kwa nashauri tumpe tu jina. Hata mama mkwe wa Mariam naye alikubali hilo na kumuuliza Juma, mwanangu, unataka jina gani kumpa mtoto wako? Mama, jina lolote tu lile ambalo mtakaloamua kumpatia kwangu ni sawa. Sina tatizo juu ya hilo kabisa. Ngoja niwahi mjini nikamnunulie maziwa mengine. Naam. Basi Juma alijiandaa haraka haraka na kuondoka zake. Kule nyumbani walibaki wakiongea tu, ambapo mamake Mariam akasema, yaani mimi napenda nijue jina la mtoto kabisa kabla hata sijaondoka. Sababu huyu mtoto ni wa kike, basi aitwe jina langu. Ah, hivi jina lako ndo nani vile? Mimi naitwa Ashura. Kwa hiyo huyu mtoto tumwite Ashura. Naam, yani mtoto alikuwa chumbani ila alilia sauti hiyo hadi wote ikawashtua na kumfanya Mariam aende akamwangalie kwamba je, kuna tatizo gani. Mariam alipofika tu alimsikia mtoto wake akisema, mama, sitaki hilo jina. Mariam alijikuta yupo kama kaganda vile. Yani alihisi kupigwa na ganzi mwili mzima kwa kweli. Alikodoa macho Mariam kumwangalia yule mtoto na kwa muda kidogo, alafu akaanza kuogopa na kukimbilia sebuleni. Jamani mama, yule mtoto ameongea kule ndani. Mariam, mtoto mdogo huyu anaongea kivipi sasa? Ila mkumbuke amekaa miaka 2 tumboni. Mbona mengine mnayakubali, alafu ili la kuongea mnalikataa? Hai, tumekubali. Amesema anataka maziwa au? Hapana. Ila akasema hataki hilo jina la Ashura. Mama mkwe wa Mariam akacheka sana na kumwangalia Mariam, kisha akamwambia, hivi Mariam, unajua kama Ashura ni jina langu au hujui? Kama hujui, basi ngoja nikujuze. Hili ni jina langu na mimi nimerithi kutoka kwa bibi yangu. Alipozungumza hivyo, yule mama mkwe wa Mariam alimgeukia mamake Mariam na kumuuliza, hivi mwenzangu, huyu mtoto ulimfunda na akafundika kweli? Kiukweli mama Mariam alihisi aibu na kumfanya inuke na kumvuta mkono Mariam hadi nje na kuanza kumsema, Mariam, unajua sio adabu hiyo. Yaani kabisa unakataa jina la mama mkwe wako? Hapana mama, mimi sijakataa, ila mtoto ndo amekataa. Huyo mtoto akatae kwako wewe kwa ufahamu upi alionao? Mariam, acha kunitia fedhea jamani. Sijui naondokaje na kukuacha mtoto usiyekuwa na adabu hivi. Si unaweza ukamjibu kitu kibaya mama mkwe wako wewe? Hapana mama, nisamee. Mama Mariam alitumia muda kumkanya sana Mariam, kwani hakupenda kabisa. Aliona kama Mariam amemdhalilisha kwa kweli. Walipomaliza walirudi ndani, ambapo Mariam alipiga magoti kwa mama mkwe wake kumwomba msamaha, maana hakuna hata aliyemwamini pale ya kwamba mtoto kalikataa lile jina. Ilionekana ni yeye ndiye alitaka lile jina. Naomba nisamee mama, hii kitu haitajirudia tena mamangu. Mariam, nione mimi kama mamako na usithubutu kunivunjia heshima. Nimekuelewa mama, nisamee mamangu. Walipatana pale, alafu mama Mariam ndo akawaaga vizuri sasa. Alafu mama mkwe wa Mariam aliinuka kumsindikiza mama Mariam.
Kiukweli Mariam hata hakupenda kubakia peke yake na mtoto. Ila afanye nini? Ili hali yule ni mtoto wake, yule ni damu yake. Yani Mariam hakuwa na raha kabisa. Muda huo alijikuta tu kainuka na kwenda chumbani ambapo alimkuta yule mtoto kama yuko tu kucheza cheza kitoto kitoto pale kitandani. Aliwaza kwa muda wote huyo mtoto angekuwa hivi, basi kwake angekuwa afadhali. Ila huyo mtoto alikuwa akimtisha tu. Mariam alienda kukaa pale kitandani akimtazama huyo mtoto, ila ghafla huyo mtoto alianza kuongea. Yani Mariam alikuwa kama kapigwa na butwa tena.
Mama, mkiniletea yale maziwa ya kopo mnanichanganyia na ya ng'ombe. Ila msipofanya hivyo kwa hakika mtaingia umaskini. Maana mimi nakunywa sana maziwa.
Mariam alikuwa kama kapigwa na butwa. Yani alikuwa kama amegandishwa hivi na gundi, maana hakuweza kuinuka pale kitandani wala nini. Ila moyo wake ulikuwa unaenda mbio sana Mariam hadi akaanguka. Juma alipokuwa anatoka mjini, akakutana na yule binti ambaye jana yake alimpongeza kwa kupata mtoto. Huyu binti alimsalimia Juma. Habari yako baba Ashura? Juma alishtuka na kumwangalia huyu binti kwa muda bila kusema chochote, ambapo huyu binti akamwambia Juma, hujui kama mwanao amepewa jina la Ashura? Unajua sikuelewi. Unaongelea nini kwani? Ina maana hujui jina la Ashura ni la nani? Ni la mamangu. Basi mamako kampa jina hilo mtoto wako. Umelipenda? Kwa nini nisilipende wakati ni jina la mamangu? Ni jina la mamako ndio, ila halimfai mtoto wako. Kwa jina gani ndio linamfaa mwanangu? Hapo sawa ulivyouliza. Muite mwanao Mishi. Juma alishtuka sana na kumwangalia huyu binti kisha akamwambia, yani mimi nimuite mtoto wangu Mishi? Hapana, kwa kweli. Kataa hilo jina. Kataa hilo jina. Ila jina atakalolitaka huyo mtoto wenu nadhani ndilo utalipenda. Kwa heri. Yule binti akaondoka. Yani Juma alimwangalia bila kummaliza, kisha yeye akarudi zake nyumbani. Juma alimkuta mama yake akiwa na harakati za kupika kwa muda huu. Basi alimsalimia na kumuulizia mama mzazi wa Mariam. Kashaondoka yule mbona? Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa hata sijamwaga vizuri, maskini da. Ila nimeshaleta maziwa. Safari hii nimeleta makopo 4. Mwanangu, yani hayo hesabu wiki tu yatakuwa yameisha. Jamani mama,
Mimi ndo nimekwambia
watoto kama hao huwa tunawapa uji. Ukijifanya unapenda sana kumpa maziwa sana, basi utalia na kufilisika mwanangu. Kwanza huyu mwanamke mwenyewe kakufilisi, alafu uzao wake nao unataka kukufilisi. Ka mwanangu Juma. Juma alienda moja kwa moja ndani ili amwambie mkewe amwandalie mtoto maziwa. Ila Juma alishangaa sana alipoingia chumbani kumkuta Mariam kalala hoi, alafu yule mtoto yuko pembeni akinyonya ziwa la Mariam wakati Mariam alishamwachisha mtoto huyu. Juma alisogea na kumuondoa yule mtoto huku akimwamsha Mariam, maana aliona kanyonywa maziwa hadi amelegea. Alijikuta akimwonea huruma tu kwa muda huo. Juma alijitahidi kumwamsha mkewe na hata kummwagia maji, ndipo Mariam aliposhtuka, ila alishindwa kunyanyuka maana alikuwa akihisi kizunguzungu. Kila alipokuwa akinyanyuka Mariam anaanguka tena. Mariam, itabidi tuende hospitali mke wangu.
Mariam hata kujibu kitu hakuweza kabisa. Ilibidi Juma amwandae mke wake na kumwacha mtoto kwa mama yao, kisha yeye akampeleka Mariam hospitalini. Kule hospitali Mariam alionekana kupungukiwa damu mwilini mwake. Hivyo Juma mwenyewe ndo alijitolea kumwongezea damu mke wake huyo, akimhurumia sana. Pole sana mke wangu, utapona kabisa. Mariam aliachwa alilazwa hapo hospitalini, alafu Juma alirudi nyumbani, maana kule alimwacha mama yake peke yake na mtoto. Juma alipofika nyumbani, Juma akapewa ujumbe na mama yake. Mwanangu Juma. Ndiyo mama. Hivi unaweza kuamini? Kuamini nini mama? Huyu mtoto akamaliza kopo lote la maziwa. Eh? Huyu mtoto mama? Ndiyo mwanangu. Kwa nini tunamwongelea nani hapa? Nimechoka mama kwa hilo. Alafu Mariam amepungukiwa na damu, nimetoka kumwongezea. Pole mwanangu. Itakuwa sababu ya uzazi. Wanawake huwa tunapoteza damu nyingi sana wakati wa kujifungua. Ndio hivyo mama, ila swala la mtoto kumaliza maziwa kopo lote mbona limenitatiza? Juma aliongea na mama yake. Ila leo usiku ilibidi Juma alale na mtoto wake, maana Mariam alikuwa yuko hospitalini. Basi siku iliyofuata Mariam alipewa ruhusa kurudi nyumbani. Ila alimgomea mumewe kabisa kurudi nyumbani. Sasa Mariam, unataka kuendelea kukaa hospitalini?
Hapana mume wangu, ila nataka nirudi nyumbani kwetu.
Na mtoto wako je?
Huyo mtoto ndo simtaki kabisa. Ataniua huyo mtoto Juma, mimi ataniua.
Hapana, hakui. Ni wasiwasi wako tu mke wangu.
Mtoto gani mchanga naongea Juma?
Haongei bana, ila ni hisia zako tu Mariam.
Basi nikirudi nyumbani naomba ufuatane na sharti langu nitakalokupa. Sawa. Ila sitaki kulala na huyo mtoto kabisa. Utakuwa ukilala naye wewe mwenyewe.
Juma ilibidi tu akubali, kwani kama yeye hakuona kama kuna tatizo zaidi kwa yule mtoto, kizingatia huko kuongea hajawahi kumsikia yule mtoto akiongea. Basi walikamilisha kila kitu pale hospitalini, kisha wakapewa ruhusa kurudi nyumbani. Mama mkwe wa Mariam alikuwa akilalamika tu pale waliporudi kuhusu maziwa, maana yule mtoto alimaliza kopo lingine la maziwa. Jamani, kopo la pili la maziwa limeisha. Mbona hii sasa balaa? Mariam akadakia na kusema,
jamani, huyo sio mtoto nawaambieni.
Acha ujinga Mariam. Kwa hiyo umezaa kitu gani? Hebu kumbuka ni kwa kipindi gani umetafuta mtoto. Hebu kumbuka ni kiasi gani umehangaika na uzao wa huyu mtoto hadi Mwenyezi Mungu amekusaidia kupata huyu mtoto. Unatakiwa uwe na shukrani sana Mariam. Mariam ilibidi akae kimya, ila hakuwa na raha na huyo mtoto wake kabisa. Kwa muda huu aliamua tu kwenda kupumzika, maana alijihisi bado na uchovu wa hospitalini. Mama Juma akaanza kuongea na Juma pale. Mwanangu, bila maarifa yoyote, jua kwamba itasumbua sana kumlea huyu mtoto. Maarifa gani mama? Nakwambia huyu mtoto tumtengenezee uji tu, hakuna namna. Aanze kunywa uji vilivyo, sio kwa ulaji huu jamani. Muda huo huo Mariam alitoka ndani na kuambia,
nimekumbuka kitu. Huyu mtoto aliniambia kwamba tukitaka ashibe basi tumchanganyie maziwa ya unga na maziwa ya ng'ombe.
We Mariam, umeanza sasa ndoto zako eh? Huyu mtoto kakwambia saa ngapi? Alafu hayo mambo Ya kuchanganya maziwa ya unga na maziwa ya ng'ombe kumpa mtoto ndo mambo ya wapi?
Hata mimi sijui, ila mtoto ndo aliniambia kweli.
Mariam, unajua mambo mengine huwa unafikiria kabla kuyasema. Haya, tumekubali. Ila je, anapopewa kwanza maziwa ya ng'ombe, alafu yanakuja ya unga, anaanza kwa kukorogewa kwanza ya unga, alafu anakuja kunywa ya ng'ombe?
Kwa uelewa wangu ni kwa yale maziwa ya ng'ombe tukichukua tumkorogee na maziwa ya unga. Yaani kwenye maziwa ya unga badala ya kukoroga maji tumkorogee maziwa ya ng'ombe kwa kiwango cha maji kiwe ndio kiwango cha maziwa ya ng'ombe.
Makubwa hayo. Kwa hiyo huyu mtoto itakuwa maji yake ni maziwa eh? Makubwa haya. Sijapata kuyafikiri. Juma aliyekuwa kimya muda mrefu. Juma alikuwa akitafakari ujumbe ule na maneno ambayo aliwahi kuambiwa na yule binti aliyekutana naye, kuwa huyu mtoto akimfanyia hivyo ndo atafurahi. Basi mama mkwe wa Mariam akamshtua Juma pale na kumuuliza, haya, na wewe unasemaje juu ya kauli ya mkeo kwamba mtoto akorogewe maziwa ya ng'ombe na ya unga pamoja? Mama sikia, tusianze kujadili sana kuwa Mariam kaongea muda gani na huyu mtoto. Kwanza tukumbuke kwamba Mariam ni mama huyu mtoto, kwa hiyo ni mengi anayaelewa ya mwanae. Mengine tunageleshwa tu sisi hapa. Sikia, tufanye hivyo hivyo alivyosema yeye. Huwezi jua uleaji alioupanga juu ya huyu mtoto. Mariam alimwangalia mumewe, ila hakupenda ile kauli ya mumewe kabisa. Akainuka na kwenda chumbani, ila muda wote wanaongea hayo, mtoto alikuwa amelala kwenye kochi pale sebuleni. Basi bana, usiku akiwa amelala, ilikuwa kama walivyopanga ya kwamba Juma ndo awe analala na mtoto, alafu Mariam asiwe analala na mtoto kabisa. Ila Juma alimvizia Mariam akiwa amelala kabisa, kisha akaenda kumwekea mtoto pembeni ya Mariam, ambapo Mariam alilala usingizi mzito sana. Yaani alikuja kushtuka wakati tayari pameshakucha kabisa, na shangaa tu kumuona mtoto pembeni. Alimwangalia huyo mtoto akamwona kitabasamu. Kiukweli Mariam, kile kitendo cha huyo mtoto kutabasamu alijikuta tu kutokulipenda kabisa. Kwa hiyo kitendo cha huyu mtoto kutabasamu wala Mariam hakukipenda wala nini. Akakaa kama kuogopa hivi, ila huyu mtoto kama alitaka kuongea, ila hakuongea kitu chochote. Zaidi zaidi Mariam aliona kama muonekano wa mtoto wake umebadilika. Yaani akawa kama mtoto aliyetoka kuzaliwa mwenye wiki moja hivi, tofauti na ambavyo huwa anamuonaga. Pale Mariam alishtuka tena na kuinuka kwenda kumuita mumewe aliyekuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zake za kila siku.
Juma, Juma, njoo muone mtoto kabadilika leo.
Kivipi yani kabadilikaje?
Kawa mtoto mchanga.
Juma akamwangalia mkewe kwa makini, kisha akaenda chumbani ambapo alimkuta mtoto akiwa vile vile kama siku zote. Juma alimwangalia mkewe na akatikisa kichwa huku akisema, ila Mariam una matatizo sana eti. Juma akatoka na kuondoka zake. Mariam akabaki anajisemea,
Hivi mimi nitaweza kweli kumlea mtoto?
Mara akamsikia huyu mtoto akisema,
utaweza tu mama.
Hapo Mariam aliogopa na kutoka nje, ila kuongea chochote na mama mkwe wake, ukizingatia alikuwa haaminiki kabisa kwenye swala la kusema kwamba mtoto anaongea. Mama mkwe wa Mariam aliona Mariam amekaa muda mrefu sana nje, ikabidi aende kumuuliza, maana hata ile kumaliza vizuri kuhusu uzazi alikuwa hajamaliza wala nini. Unajua Mariam, huwa sikuelewi kabisa mwanangu. Kwani huyu mtoto ilikuwaje kwanza?
Kivipi mama?
Kwa nini unamkimbia? Unajua hujamaliza siku nyingi tangu ujifungue, ila ushaanza tabia kukaa muda wote nje na kumwacha mtoto ndani peke yake.
Unajua sikuelewi.
Mama, sidhani kama mnaweza kunielewa hata kama nikisema. Hamwezi kunielewa, itakuwa ngumu mno. Hapa nangoja mwezi ufike tu nianze kufanya shughuli zangu zingine.
Hivi unafikiri kwamba mimi nitakuwa hapa siku zote? Hapana, mimi nitaondoka.
Hamna shida mama, nitatafuta msichana wa kazi.
Sijapata kuona binti mvivu kama wewe. Hata sijui mwanangu alikupendea nini.
Mama, usitake nikujibu vibaya. Huyo mwanao hebu muulize vizuri. Alinibembeleza kunioa balaa, na wala nilikuwa simtaki. Alafu kuhusu swala la uvivu, huyo mwanao anatambua fika kwamba mimi ni mvivu namba moja, kiasi cha kwamba hata nguo zake huwa anajifulia yeye mwenyewe.
Sijui kama wazazi wako Mariam walitambua wajibu wao kwako. Mimi kesho kesho kutwa naondoka. Nitakuacha wewe na mume mfurahi.
Hakuna tatizo.
Yaani Mariam alijibu tu, alimjibu mama mke wake bila hata ya kujali, na wala hakuwa na waza ya kwamba mama huyo ndio kamsaidia dawa hadi yeye kuweza kujifungua mimba iliyompelekea kwa miaka miwili, mimba iliyokaa muda mrefu, lakini alikuwa anamjibu vile ambavyo anajisikia yeye. Mama mkwe aliondoka zake na kurudi zake ndani, maana hakupenda kubishana na muda huo na Mariam. Usiku ule mama mkwe wa Mariam aliamua kuongea na mwanae Juma, maana hapo alishakata shauri la kuondoka kesho yake, maana alihisi kuendelea kuishi hapa angegombana tu na huyu mkwe wake Mariam. Mwanangu Juma, mimi kesho naondoka. Mama, mbona mapema hivyo? Ndio nimeshaamua hivyo. Nitaondoka kesho. Kwani kuna tatizo lolote mamangu? Hamna. Ila kumbuka, na mimi nina mji wangu mwanangu. Na mimi nina majukumu yangu. Kama mkeo nimeshamhudumia tayari, inatosha. Mama, hata wiki mbili hazijapita. Sio tatizo. Ili mradi kaonekana kuweza kujihudumia yeye mwenyewe. Nibaki nifanye nini? Kesho naondoka zangu. Nielewe tu mwanangu. Sawa mama, ila tutakukumbuka sana mama. Ila nakuonea huruma sana mwanangu. Najua nepi zote utafua wewe, chakula utapika wewe, na nyumba utasafisha wewe. Huyu mwanamke ni kama umeoa doli tu ndani ya nyumba. Yaani mama, huyu Mariam nisingekuwa nampenda kwa hakika nisingemoa. Sijapata kuona mwanamke mvivu kiasi hiki. Na mimi sijapata kuona wakina Mariam wavivu kama huyu mke wako. Mama, kuna historia ndefu sana ya huyu mtu, ila tu ni sababu nampenda sana na siwezi kumwacha. Ila wewe kama ni kurogwa, basi umerogwa kupitiliza mwanangu. Haya, mimi naenda na ninakutakia kazi njema za humu ndani, maana najua zote zinakuangukia wewe mwenyewe. Naam, huyu mama alionekana kuongea kwa simanzi sana, kwani toka mwanzoni wakati Juma anaoa alikuwa ni kinyume kabisa na ndoa hii. Kesho yake mapema kabisa, mama mkwe wa Mariam alishajiandaa kwa ajili ya safari. Aliwaita wote kwa ajili ya kuaga, ambapo Juma alimpa mama yake mtoto wake ili yule mama aweze kumwaga mjukuu wake. Basi yule mama alimkumbatia mtoto alafu akampakata vizuri na kumwambia, mimi naenda, nitakukumbuka sana mjukuu wangu Ashura. Baada ya kusema hayo, alishangaa kumsikia mtoto huyu akisonya. Huyu mama aliogopa na kumweka mtoto pembeni, alafu akawauliza wakina Mariam, mmesikia jinsi alivyonisonya? Mariam akacheka.
Hata hatujasikia. Pole sana mama.
Juma alimwangalia mkewe na kumuuliza, yaani Mariam, unacheka?
Jamani, sijacheka kwa ubaya. Kwani umemsikia mtoto akisonya?
Juma naye akakataa kwamba hajasikia. Alafu Mariam akaongezea,
Mtoto mdogo hivi kusonya ni wapi na wapi jamani? Hakuna kitu kama hicho.
Mama mkwe hakuongezea zaidi, bali alibeba begi lake, ikabidi wamsaidie tu kumsindikiza. Wakati huo Juma ndo alikuwa amembeba mtoto wao, ila walipofika tu njiani, mama yao aliwataka warudi, maana hakuona sababu ya mtoto kutembezwa barabarani ili hali akiwa ni mdogo. Basi Juma na mkewe wakarudi nyumbani, ambapo walimweka mtoto pembeni, alafu Juma alianza kumsema mkewe. Unajua sijapenda kabisa. Kilichofanya kumcheka mamangu sasa ni nini?
Mimi sijamcheka kwa ubaya. Ila huyo mama yako nilisha kumwambia kwamba mtoto huyu amelikataa hilo jina la Ashura, ila alisema wao sina adabu, hadi nikaja kumpigia magoti hapa kumwomba msamaha. Yaani siku ile ndo kanicharusha mashetani yangu kabisa. Mwache tu asonywe.
Mariam, chunga kauli zako. Kumbuka yule ni mamangu. Pia kumbuka umeteseka na hii mimba kwa miaka miwili. Ila yeye kahangaika kukutafutia dawa hadi umeweza kujifungua salama. Hivi kweli unaweza kumcheka mamangu?
Nisamehe mume wangu. Haya, tujadiliane huyu mtoto tumuite jina gani kwa sasa?
Tusimpe jina, ila tu tumuite mtoto. Alafu hizo siku za mbeleni ndo tutampatia jina.
Jina gani unafikiri itamfaa?
Mariam, usio na haraka hivyo. Mama inaenda taratibu tu haya.
Kwa hiyo kwa sasa tumuite mtoto tu.
Ndio, tumuite mtoto. Mariam aliitikia tu ili wasiendelee kujadili ile mada ya kuhusu mtoto, ukizingatia kiukweli yeye alikuwa hamtaki kabisa huyo mtoto. Leo mapema kabisa Juma alimwaga Mariam ya kwamba anataka kutoka, ila Mariam akang'aka kweli kweli na kusema,
Hey, unatoka uniache humu ndani na huyu mtoto peke yangu?
Kwa hiyo Mariam, kwa sasa sitatoka kwenda kutafuta hela wala nini, si ndio? Haya, tutakula nini humu ndani? Unataka tuwe maskini, si ndio? Alafu wewe unikimbie?
Kwani hapo ulipo una utajiri gani jamani? Mbona hata sijakukimbia?
Hivi Mariam, unaweza kaniweka mimi kwenye kundi la maskini? Ni kweli sina gari la kifahari wala gari sijui nini na nini, jumba la kifahari, lakini bado huwezi kuniweka kwenye kundi la umaskini. Kumbuka hapa tunapoishi ni nyumba yangu mimi mwenyewe kabisa. Na hata kama ningekuwa nimepanga, ili mradi ningeweza kulipa kodi, basi mimi sio maskini. Hivi Mariam, unavyopenda kula wewe na kuvaa vizuri, ningekuwa maskini ungekubali kuishi na mimi? Sina utajiri huo, ila huwezi kuniita mimi maskini. Hapo ulipo unakula unashiba, tena chakula unachokitaka, alafu upo kijichekelesha chekelesha tena tunaniuliza kwamba mimi nina utajiri gani?
Haya basi ameisha Juma. Ila huwezi kutoka na kuniacha mimi na mtoto huu mnani peke yangu. Hilo haliwezekani.
Ngoja nikuulize sasa. Unatakaje?
Labda atafuta msichana wa kazi. Yaani hapa nani tuwe tunaishi na msichana wa kazi ndo nitakuelewa.
Sasa Mariam, swala la msichana wa kazi mapema hivyo itawezekanaje? Hayo ni masuala ya mchakato, mke wangu. Walianza kubishana tu pale, kwani Mariam hakutaka kabisa mumeo kutoka pale nyumbani kwao. Yaani hiko kitu hakukikitaka kabisa. Kisha Juma kamuuliza mkewe tena, haya basi, sema tufanye nini kipindi hiki ambacho bado hatujapata huyo msichana wa kazi?
Labda mdogo wangu Zayana aje hapa.
Ngoja tumpigie simu. Moja kwa moja Juma alimpigia simu mdogo wake Mariam, huku akimwahidi vitu vingi ili aweze kuja hapo na kukaa na dada yake.
Sawa shemeji, mwambie kabisa mama basi kwamba nitakuja kesho.
Sawa, asante Zayana. Basi moja kwa moja Juma alimpigia mama mkwe wake na kumwambia kuhusu hilo, ambapo mama yake Mariam alikubali kuhusu jambo hilo ya kwamba Zayana afike hapo kumsaidia dada yake. Ilibidi leo Juma asitoke, maana Mariam alisema hawezi kubaki hapo peke yake na mtoto. Basi Juma hakuna tatizo zaidi ya kuendelea na kubaki hapo, ila akiwepo mdogo wake Mariam ndipo aweze kuendelea na shughuli zake. Basi Juma alipika pale na siku hilo alikula huku akiongea na mke wake. Ila mke wangu, wewe ni mvivu sana, ndio maana unahitaji mdada wa kazi.
Sio sababu ya uvivu, Ila mdada wa kazi namuhitaji sana tu, sababu hata nikiwa nimeanza shughuli zangu pia basi apatikane mtu, yani apatikane mtu wa kumwachia mtoto hapa nyumbani.
Sawa.
Ila unajitahidi kupika mume wangu.
Juma alitabasamu tu na kuendelea kula. Ila leo hapakuwa na kituko chochote kilichofanywa na mtoto wao, na waliishi naye vizuri tu hadi usiku ulipoingia, na walienda kulala na hakuna lolote baya ambalo lilitokea kati yao au kwa mtoto. Kama kawaida usiku ule ni Juma ndiye aliyelala na mtoto, maana Mariam alishakata kabisa jambo la yeye kulala na mtoto huyo. Msikilizaji, je, nini kitaendelea juu ya huyu mtoto wa ajabu aliyezaliwa kwenye familia ya kijana Juma pamoja na binti Mariam? Hatima yake ni nini? Basi usikose katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Kumbuka simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya application ya SMX app. Mimi naitwa AnkoJ kutoka hapa Simulizi Mix.